News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes, of course, Wahiba kutoka ndani ya Bongo Trendy TV. Mimi naitwa Brown Kasamalu Casanova Kasamalu underscore. That is my name. Jukumu langu ni moja tu, kukupa zile habari zote ambazo zina kiki hapa town. Also niko na J Stylish, jamaa ambaye amehusika katika mavazi ya msanii Harmonize katika ngoma yake mpya Attitude, ambayo akamshirikisha Awilo Longomba kutokea nchini Kongo, lakini pia H Baba, msanii nguli kabisa kutokea Tanzania. Je, inakuwaje mzee?
Shwari ni aje mwanangu?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kwanza hongera mzee wangu, kazi zinaonekana.
Asante sana.
Okay. So far kuna watu wakufahamu Jay vizuri. Je, ni nani J Stylish, jina lake halisi? By the way, kafanya kazi na nani kwa haraka haraka mwanzoni kabisa?
J Stylish kwa jina lake ni Experience. Pia nimefanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Lakini ambaye mimi naweza kumtaja ni Harmonize, Angela na Ibraah.
Okay, so nice. Umefanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Ukimtoa Angela na kina Nelly tunafahamu ni wasanii ambao wako popular sana Tanzania tunafahamu by the way. Wasanii wengine ambao umefanya nao kazi labda wa Tanzania hawajui au ulifanya kazi na msanii gani ambaye pia ni maarufu hapa Tanzania?
Wengi siwezi kuwataja kwa sababu nilikuwa kama kivuli, kwa hiyo ni vigumu kutaja project zao.
Una maana gani kusema kama ukiwa kama kivuli?
Nilikuwa niko under design, yani nilikuwa nafanya kazi na madesigner tofauti tofauti, wanapeleka kazi hizo kwa wasanii, watu wa stylish za video.
Okay. So nice. Watu wengi tumekufahamu kutokana na lile vazi ambalo Harmonize ameonekana akivaa katika ngoma yake Attitude, na watu wamelichukulia tofauti, kuna baadhi wakipongeza. Comment zako nyingi zipo kwenye njia gani, ya negative au positive?
Da. Jue kila mtu ana comment yake, lakini mi wengi naona kuna ambao wanatoa negative, wengine wanatoa positive, lakini nahisi ni mawazo yao, wanatoa comment kwa sababu vazi limefika sehemu, yani mpaka kitu nakitolea positive na negative, basi kimeenda sehemu ambayo inahitajika. So zipo comment tofauti tofauti, positive na negative.
Okay, so nice. Umesema comment siku nyingi, lakini kuna zile toto bana, kuna labda positive siku nyingi au negative siku nyingi. Comment zipi siku nyingi sana?
Nyingi naona wengi kwanza limekuwa surprised kwao, na wengi wamependa pia ubunifu wake, wengi wamenifuata DM wakisifu. So mimi naona kwa wengi wamekubali, wamesifia kazi. Wengi hasa wamesifia kazi kwa sababu wengi wanaonifuata wanasifia kazi zote alizovaa Harmonize, ile ya blue, ya draft, ya vijiko. Wengi naona wananifuata wananisifu. Yeah.
Safari yako wewe na Harmonize kukutana au safari yako ya kumvalisha Harmonize ilianzia wapi na project ipi ilikuwa ya kwanza kabisa kumvalisha Harmonize?
Yeah, kazi yangu ya kwanza kufanya na Harmonize, kukutana na Harmonize kwanza aliyenikutanisha naye ni Angela, kwa sababu nakumbuka ni siku anamsaini, anamtambulisha kwa Tanzania. Aliposti kwamba anatafuta designer wa kumvalisha nguo, makeup artist, pia kalinki watu ambao inabidi wafate. Alimlinki kuna manager anaitwa Duke Boy. So kabidi mimi siku hiyo hiyo nimlinki Duke Boy nifuate DM, akaangalia kazi zangu, akaniita pale Konde Gang, ilikuwa kama saa 2 nimeenda kukutana naye nikakuta Amo hayupo. Ndo alikuwa ametoka Ghana. Kwa hiyo ikabidi nirushwe tena iwe ni kesho yake. So kesho yake ndo nikaja pale nikakutana naye, nikamuonyesha kazi, akanipa project na Angela kwa sababu nilikuwa na timu yangu wa makeup, wa accessory. Ya project yangu ya kwanza ni ya Angela, photoshoot yake ya kwanza.
Okay, nice sana. Kibunda kinahusikaga. Kibunda cha kwanza ambacho Harmonize huenda alikupatia ilikuwa ni thamani ya shilingi ngapi ama ni shilingi ngapi za Kitanzania?
Kumbuka kibunda cha kwanza ambacho alinipa kwenye kazi kwa sababu
Kwenye kazi. Achana hii kazi ambayo amemvalisha katika ngoma ya Attitude. Hiyo ya Angela.
kibunda cha kwanza kwenye project ya Angela alinilipa, ilikuwa ni alinipa 1,500,000. Yeah. Kumwandalia Angela mavazi tu. Lakini project yake tulifanyia Zanzibar. Lakini kwenye mavazi alinipa 1,500,000 kwenye kumwandalia mavazi ya Angela.
1,500,000. Inawezekana kama niko sahihi ni pesa yako ambayo ushakupokea ndefu ama kuna zaidi ya hapo ambayo ushakupokea ndefu zaidi ya hiyo?
Kwangu ile ilikuwa ni hela ndefu kwa sababu sikuwahi kupokea hiyo hela kwenye kazi. Kuipokea mfululizo kama vile alivyonipa kwa sijawahi. Sema hivyo kujipiga piga kwenye maisha yetu. Uwezo nilikuwa sina wa kupata milioni 1. So ndo kazi ya kwanza mimi kuingiza milioni 1 kupitia yeye Harmonize.
So tuje katika project ya Attitude. Attitude imekuwa ni ngoma kubwa sana, lakini pia vazi ambalo umevalisha Harmonize ni vazi ambalo watu wengi wamelisifia. Idea iko vipi? Kuna baadhi ya watu wamedai kwamba idea umeiba kutoka kwa Michael Jackson. Nafikiri hizo comment umekutana nazo. Idea ilikopo vipi na hizo comment umekutana nazo kwamba umeiba vazi kutoka kwa Michael Jackson?
No. Hilo vazi la Michael Jackson lilikuja kutokea baada ya kumaliza kazi, na alinionyesha mmoja kati ya watu wa Konde Gang. Idea ilikuwa ni ya watu watatu. Ambapo ilikuwa ni mimi, kuna mdada ambaye nilifanya naye kwenye project ya Angela anaitwa Koni, na kuna ndugu yangu waga tunasaidiana kwenye kushona anaitwa Nel Fashion. So idea zilitoka kwa watu watatu. Kwa sababu nakumbuka mi tulikuwa tumemaliza project ya Zanzibar, tumekuja Dar, Harmonize ndo aliniita ofisini kwa sababu kuna kazi alinipa nikaharibu. Kwa alivyoniita ofisini pale aliniambia kitu kimoja, aliniambia wewe, mimi nimekupa kazi umeharibu.
Ilikuwa kazi ipi ambayo umeharibu?
Kuna nguo zilikuwa ni za tamasha lake yeye na Angela. Kwenye hizo nguo nimedesign chache afu zingine nimenunua. Kuna mwanangu wa duka aliniomba. Kwa hiyo nilivyonunua kwake nilizikubali, lakini ila kumbe bosi mwenyewe hataki nguo za kununua. Anataka nguo ambayo alinichukua kama design yake, sio inabidi niumize kichwa hata nikimpelekea kazi. Ni kazi ambayo mimi nimeumiza kichwa. So alizingua, lakini hakuzitumia, tuseme hakutumia, lakini alizingua. Nilivyofika pale akanambia nimekupa hela yangu, afu umeniletea nguo za aina hivi, za aina hiyo, mimi hujanitia tope, tope unajitia wewe kwa sababu wewe saizi watu wanakufuatilia. Ukifanya kazi mbaya haiji kwangu, inakuja kwako. Wewe ndo mtu ambao umeileta. Kwa hiyo kupitia hapo siku hiyo hiyo akanambia kwamba inabidi nimwandalie vazi la show. Nikatoka nimekuja ofisini nikachukulia tu masiala kwa sababu pindi ananiambia kwamba nimejitia tope kulikuwepo watu wengi, so sikujisikia vizuri kwa sababu niona kanisema angeniita pembeni akanambia, lakini baadaye nilivyokuja kufikiria nikaona no, mtu ambaye anakutakia mema au ambaye anataka kukuonyesha njia ni mtu anayekuambia ukweli mbele ya watu. So mimi nilivyofika ofisini akanitumia text kwamba inabidi nimtengeneze nguo, tukaanzia hapo sasa.
So far, nguo ambayo alimtengenezea Harmonize ya kwanza ni nguo aina ipi, labda ishaonekana katika video ipi au katika show ipi ambayo akafanya Harmonize?
Nguo ya kwanza nakumbuka ambayo ilikuwa official sana ni ile ambayo alifanya photoshoot na Kajala Zanzibar.
Kati ya kufanya kazi Harmonize na Kajala kuvalisha nguo, labda Kajala pia kufanya naye kazi yoyote before, kabla kufanya kazi na Harmonize?
No, sikuwahi kufanya naye kazi.
Right.
So ile ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza.
So nice. Nice. Na vingine katika hiyo couple vitu gani ambavyo usha kufanya?
Yeah. Mi kwenye couple decoration, zile surprise za birthday, yale maua, kwa sababu kuna muda tulikuwa tunaenda Zanzibar, Arusha. Yeah, so nili take part kwenye decoration, yeah.
Comment ziko nyingi sana kuhusu lile vazi kwamba milioni 3 ni uongo, umetupiga mzee. Tanzania wengi hawaamini, wanachukulia hivyo. Sina uhakika, lakini comment nyingi za Tanzania zimekuwa ziko hivyo. Utufafanulie mzee, milioni 3 imegawanyika gawanyika vipi katika lile koti?
Blue, mi waga na msemo mmoja, ukienda kwenye maduka utakutana hata ukianza kutafuta material utakutana na material 1000, 2000, yani kila kitu kulingana na quality yake. Napenda niongee kitu kimoja kwamba material ya ile koti ni ghali sana. Yeah, yani ni material ambayo yametumia yani kuyapata nimetumia muda, pia yamegharimu kiasi cha pesa nyingi kwa sababu wenyewe nimeagiza, sijatoa ndani ya nchi, nimetoa nje. Alafu sasa wewe leo hii unanibishia kwa gharama niliyoitaja. Naachia tu. Yani hicho kitu kwanza kimenipa shida sana kwa sababu Kuna watu wanapiga simu wanakwambia nataka hilo vazi utanifanyia shilingi ngapi? Nimepokea simu nyingi zaidi hata ya 15. Mtu ananiuliza swali lile lile. Mpaka muda mwingine nafika sehemu namwambia mtu 5,000, mwingine laki, mwingine ni, lakini kiukweli hilo vazi gharama niliyoitaja ndo bosi alinipa, yani ndo budget ambayo nilimtajia bosi na ndo kiasi alichonipa cha pesa.
Milioni 3 za Kitanzania Harmonize akakupa.
Ya, alitoa, aliniambia niende kwa assistant yake kwa sababu ibidi nimtengenezee mionekano mitatu.
So hiyo milioni 3 ambayo umetutajia sio kwa vazi moja, ni kwa mavazi matatu, ndio hivyo?
Hiyo siwezi kuizungumzia, lakini bajeti yangu ni milioni 3 ya. Ndo
Ndio hapo umetuambia kwamba mavazi yalikuwa ni matatu
aliniambia nimtengenezee mionekano mitatu, view tatu.
na ulifanikisha zote.
Umesikia? Na zote nilifanikisha.
Kwa maana mavazi mionekano mitatu ya Harmonize ndio iligharimu milioni 3. Sio vazi moja.
Hilo siwezi kuzungumzia, lakini alinipa milioni 3.
Watanzania wanataka kufahamu kwamba je, hiyo milioni 3 ni kwa vazi moja au kama ulivyotweka hapa sawa kwamba ulimtengenezea mionekano mitatu kwa shilingi milioni 3 za Kitanzania.
Hilo mimi lina kuhusu gharama inabidi ibaki mimi na bosi wangu, kwa sababu kutaja kitu ulichofanya na bosi wako sometime hakiko sawa, lakini inabidi waelewe kwamba mimi kiasi ambacho nilipewa na bosi wangu ilikuwa ni milioni 3.
Milioni 3.
Yeah.
So far wakati tunampelekea ile vazi ya Harmonize naliona, mapokeo yake yeye alikuwa yako vipi?
Kwa sababu mimi sikunampelekea, walikuwepo watu tofauti tofauti pale. Kitu alichokisema alicheka, akaniambia, "Je, naona leo umeamua kunivalisha vijiko." Na pia ilimsurprise kwa sababu kila mtu aliyekuwa karibu alishangaa. Yeah.
Watu walikuwa wanashangaa. Harmonize alisema kwamba umeamua kumvalisha vijiko. Timu yake Harmonize unafahamu kuna kina Duki, kuna kina Mjerumani, kuna kina Chopa. Wao hisia zao zilikuwa vipi juu ya ile vazi?
Yeah, nakumbuka mtu wa kwanza aliyenifuata ndo akanipa moyo alikuwa ni Duke Boy. Alinifuata akaniambia, "Da, je, kati ya mauaji ambao umefanya ili vazi umeua sana." Na pia wakina Sam Chaupole, wakina manager Mjerumani, tuseme wote wakina Jose wa Mipango, wakina Mchopa, wote yani ni kama vile niliwa surprise. Management yote ya Konde Gang niliwa surprise. Yeah.
So nice. Harmonize wakati tunampelekea ile vazi alikuwa ni tayari kwa ajili ya hiyo video ya Attitude ama ilikuwa ni vazi tu kwa ajili ya project nyingine?
No, ile vazi nilimpelekea, I think ilikuwa ni ya project, lakini baadaye naweza kusema hicho kitu na kiachia management ikatumika kwenye Attitude, lakini ile vazi nilimpelekea ilikuwa ni muda kidogo ya.
So inaweza kupita kama mwezi hivi nyuma.
I think yeah, inaweza kupita.
So nice. Wakati Harmonize ana plani kutumia katika video yake Attitude, how do you feel as a designer?
Alipo?
Wakati Harmonize anatumia katika video yake, ameenda katika setting ya video ya Attitude, ulijifeel vipi ukiwa kama designer?
Nakumbuka ile video ya Attitude ilikuwa kama saa 10 alinitumia, aliniambia inabidi nimtengenezee mavazi tofauti ya kushutia. Ambapo nitengeneze ile ya blue, ya draft. Kwa hiyo nilivyoenda na package yangu nilikuwa sijui hata hiyo nyingine ataitumia. Kwa hiyo nilivyofika kwanza nilifarijika kuona kwenye video anatumia mavazi yangu kwa sababu ni moja ya hatua kubwa kumvalisha msanii mkubwa kama yule, na mmeona video ilivyotembea kidunia na nadhani imeenda sana video, so nilijisikia furaha, niliona kaka kanifungulia milango, yeah, kanipa njia.
Okay, baada ya kufanya kazi na Harmonize, video zile kutembea nini na nini, lakini pia umekuwa gumzo mitandaoni bwana, hivi na hivi, kuna baadhi ya watu wamechukulia negative. Sasa hivi Jay Stylish, unajionaje, how do you feel baada ya vazi kutembea sana?
Kwanza namshukuru Mungu kuona kazi yangu kwa mara yangu ya tunaweza kusema ya kwanza kwa ukubwa imetembea, japo nina kazi nyingi tu nzuri hazikutembea, lakini nimejisikia vizuri, nimeona kama Mungu kanifungulia milango. Kwa hiyo ninaona ni njia sahihi ambayo pia naweza kuwasaidia na vijana wenzangu ambao wana ndoto kama mimi, kuona na wavushaje pia.
Okay. Harmonize unapiga naye story mara kwa mara.
Yeah, lakini kwenye upande wa kazi yeah.
Unapokuja katika part ya kazi, part ya kustylish, story gani Harmonize hataki kuzisikia ama story ya mavazi gani Harmonize apende kabisa kuzisikia?
Hiyo siri yangu. Hiyo Hiyo siri yangu.
Okay, labda ni mavazi yapi ya Harmonize huwa anasifia? Bana, je, napenda mavazi design fulani fulani hivyo unanidesignia.
Yeye kitu anachopenda anataka kitu unique cha kitofauti. Yaani design ya mavazi anayotaka yeye, anataka mavazi ya kitofauti. Ndio kitu ambacho sometime waga ananisisitizia. Ananiambia niumize kichwa.
Nataka unimentionie wasanii watatu wakali ambao unatamani kufanya nao kazi kutoka wasanii wa Konde Gang Music Worldwide.
Alikiba, tamani kufanya kazi na Marioo, kufanya kazi na Diamond, Rayvanny, Mbosso, yeah.
Sawa, sawa. Okay, pia umefanya kazi na wasanii wa kike. By the way, nitajie list ya msanii wako mmoja wa kike ambaye unamkubali sana, unafikiri ukimvalisha huyu atakuwa noma zaidi ya hapo ambapo anavalishwa leo hii.
Nandy.
Kwa nini Nandy?
Nandy ni mtu ambaye naweza kusema ni msanii wa kike ambaye ana huruma. Afu ni mimi ninavyomuona ni mtu ambaye anapenda kusaidia. Sijui unanielewa. Afu na muonekano wake, mimi naukubali muonekano wake. Yeah.
Unaonaje hizi drama ambazo mnapewaga sometimes?
Ujue kuna msemo mmoja kwamba baba akiharibu na watoto wote wanaofuata. Lakini mimi nategemea na hicho kitu ndo kinachofanya familia zetu. Ukimwambia mtu mimi ni stylish anaogopa. Anasema huyu guy. Na hiyo mimi pia nimekutana nayo, kuna comment nyingi nimepitia sana, naambiwa na wewe ushakuwa guy. Lakini nina imani siwezi kuwa guy, kitu cha kwanza, kwa sababu mimi ninakubali jinsi ambayo Mungu kanipa. Kwa hiyo siwezi kuwa guy, na kinachosababisha mastylish wengi kuwa magai ni tamaa. Inaweza ikawa pesa au umaarufu. Na mimi nachomshukuru Mungu sina tamaa hiyo.
So mastylish ambao wanakuwa ni magai mara nyingi tamaa na umaarufu zinawaponza.
Ninadhani ni hivyo kwa sababu Mungu hawezi kukupa jinsia yako afu kataka kubadilisha jinsia yako kwa mtoto wa kike, no. Lakini wengi unaweza kukuta unamdetermine kwamba ni guy, kumbe sio guy. Ujue mastylish wengi tunafanya kazi na jinsia tofauti tofauti, na wengi tunao base nao wanakuwa hata watoto wa kike. So unaweza ukakuta unakopi matendo yao, lakini yaani unaweza ukajikuta kwa sababu muda mwingi unaweza ukawa unafanya nao kazi, kwa hiyo ukakuta umekopi matendo yao, lakini ndio hivyo, kama akili yako ndo imekupeleka unakuwa pia jinsia yao pia. Lakini mimi ni kitu ambacho siwezi kukifanya kwa sababu ninaamini nikifanya kitu kama hicho nadhalilisha familia. Yaani kwanza siwezi. Da, napenda sana mapenzi. Napenda sana mapenzi.
Vitu vitatu ambavyo huwa unavizingatia kabla ya kumvalisha msanii ama mtu yoyote kwenye kazi.
Kwanza, kitu cha kwanza muonekano wake. Muonekano wake ni kitu cha muhimu sana. Cha pili ni rangi gani ya vazi ambayo nikimvalisha itaendana na mwili wake. Ya, kitu cha tatu ni umakini wa kazi yangu basi.
So nice. Stories zimekuwa nyingi sana. Mimi hope nimefurahi sana interview ya leo. Na cha mwisho cha kuambia Tanzania wote ambao wanadhania kwamba ile milioni 3 ya lile vazi ni cha uongo, umetupigia fix kidogo bongo, umetuchora rangi afu ukatupaka itung'ae.
Eh bana, mimi nakumbuka hiyo hela nimepokea na ndugu yangu anaitwa Nel Fashion. Tumepokea kabisa hiyo hela. So pindi mimi napewa hela, umesikia? Pindi napewa hela alikuwepo yeye. Sijui unanielewa. So mimi kitu ambacho mimi naweza kuambia mimi sipendi nimlazimishe mtu mawazo yake. Kwa hiyo atakayechukulia kwamba nimefanya figsu sawa, lakini mimi naamini katika makubaliano yangu mimi na bosi wangu, mimi ndo nayejua siri. So siwezi kulizungumzia sana, nawaachia tu watu waweke comment zao, lakini hicho ndo kiasi ambacho mimi alinipa.
So nice. Mimi nashukuru kwa time yako J Stylish.
Asante sana ndugu yangu.
Hashtag yetu big time, tunapenda sana mapenzi, au sio?
Tuingie mjini.
Tuingie mjini, tunapenda sana mapenzi. Bana, mimi naitwa Brown Kasamalo Casanova Kasamalo underscore. That is my name kupitia page yangu ya Instagram, unaweza kunifollow, lakini pia behind of the camera kwa mnyamwezi kabisa mtu noma na nusu anaitwa Stani 6, unaweza kumfollow kupitia page yake ya Instagram, na hii ni Bongo Trend TV. You already know. Till next time, till it die.